Habari popote ulipo, tunapokutana tena kwenye Zulia Jekundu la VOA kutoka hapa Washington DC. Hapa ndipo unapata stori za uhakika kuhusu filamu, mziki, fasheni, televisheni na mengine mengi kuhusu burudani. Kukuletea yote hayo, jina langu Harrison Kamau. Basi kabla ya kuingia kwenye uhondo wenyewe, hebu kwanza tuangalie habari za burudani ambazo zimetamba sana wiki hii. Wiki hii mwanamfalme wa Uingereza Prince Harry na mkewe Meghan Markle wamepokea tuzo ya Ripple of Hope kutoka shirika la haki za binadamu la Robert F. Kennedy kutokana na juhudi zao za kuangazia maswala ya ubaguzi pamoja na afya ya akili ulimwenguni. Wawili hao ni miongoni mwa watu wengine mashuhuri waliotuzwa akiwemo Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Wakati wa kupokea tuzo hiyo, Meghan alipendeza kweli kweli akiwa amevaa gauni jeupe lililo wazi kwenye mabega huku akitabasamu akiwa juu ya zulia la rangi ya bluu.
But it's nice to share date night with all of you. Thank you for coming.
Thank you for bringing me on this very special date night.
You're welcome.
Mwanamuziki mashuhuri Shania Twain mwenye umri wa miaka 57 ambaye anafahamika zaidi kutokana na kibao chake cha That Don't Impress Me Much amekuwa miongoni mwa watu waliotuzwa kwenye sherehe za tuzo za People's Choice za mwaka huu mjini Los Angeles. Wakati wa hafla hiyo, Twain alijibwaga kwenye jukwaa wakati akicheza ngoma zake ikiwemo ile mpya ya Waking Up Dreaming ambayo inatarajiwa kwenye albamu yake mpya ya Queen of Me mwaka ujao. Adele alikuwa miongoni mwa watu waliotambua Twain wakati wa hafla hiyo, wakati Twain akisema kwamba iwapo Adele atamwalika kwenye jukwaa wakati mmoja, hata sita au kuchukua muda ila kujiunga naye mara moja.
We should have had it all, rolling in the deep. Could I be a backup singer for Adele? Maybe. I couldn't be her, but I could maybe do the backup singing.
Na movie mpya ya Wakanda Forever imetawala orodha ya box office kwa weekend ya nne mfululizo, wakati ile ya vichekesho na yenye kutisha ya Violent Night ikifungua ukurasa kwa kujipatia dola milioni 13.3 pindi tu baada ya kuzinduliwa. Wakanda Forever ya kampuni ya Walt Disney ikiwa chini ya uongozi wa Ryan Coogler imejipatia dola milioni 733 kote ulimwenguni, zikiwemo dola milioni 339 nje ya Marekani. Hongera kwa movie ya Wakanda Forever. Michuano ya kombe la dunia imekuwa ikiendelea sasa kwa wiki kadhaa huko Qatar, ambapo mengi yameonekana, baadhi ya timu zikiondoka na nyingine zikibaki. Lakini wakati wote huo mashabiki wameonekana kufurahia michezo hiyo, huku wakiweka sherehe na kurembesha michuano yenyewe. Hivi ndivyo baadhi ya mambo yalivyo miongoni mwa mashabiki na pia timu zilizoondoka na kubaki kwenye michuano hiyo. Filamu ya Hollywood ya The Woman King imepongezwa sana kwa jinsi ilivyoonyesha wanawake wapiganaji wa Benin katika miaka 1800 wakati wa ufalme wa Dahomey. Sehemu ambako ufalme huo ulikuwepo wakati ukiwa ni katika taifa la Africa Magharibi, ikiwa ni wakati wa Malkia wa Kileo ambaye bado anapigania haki za wanawake. Henry Wilkins anaripoti kutoka Abomey, Benin.
But we have a weapon. They are not
The Woman King ni mfano wa nadra sana.
Katika hadithi za Kiafrika kwa mtindo wa historia ya Hollywood kote duniani, imepongezwa mno kwa uigizaji wake, uelekezaji na ujumbe kwa wanawake, kuwawezesha wanawake wengine wakiongozwa na Jenerali Nanisca, mpiganaji vita ambavyo wanaume hawaviwezi. Wakati filamu ikizungumzia hali ya miaka 1800 katika ufalme wa Dahomey, hivi sasa eneo hilo hilo linajulikana kama Abomey. Hadithi ya wapiganaji wanawake na Jenerali Nanisca walihimiza mambo ya zama hizi na kwingine nchini Benin. Na Zonidi ni malkia wa leo, mama wa Abomey.
Weɖúɖú nǔ énɛ lɛ́ɛ ɔ́,
Tunawafundisha vijana wadogo thamani hizo hizo. Wasichana vijana wawe sawa na wavulana, wana uwezo sawa na ushindani sawa na wavulana.
Jukumu la Malkia Zonidi ni la sherehe tu, kama ilivyo kwa falme katika sehemu nyingine duniani. Inahusisha kuwavutia watalii kuutembelea ufalme huo, lakini kabla ya hapo alichukua jukumu la mwanaharakati wa haki za wanawake. Hivi sasa anaendesha programu ya kuwafundisha wasichana biashara za kuhamasisha uhuru wa kifedha na historia pamoja na utamaduni wa ufalme. Pia anawashawishi uongozi miongoni mwa wale anaowapatia mafunzo.
Malkia aliniambia nifanye kazi katika harakati za kisiasa kwa ajili ya kuwawezesha.
Sanamu ambayo inamwonyesha mmoja wa wanawake wapiganaji wa Abomey katika mji mkuu wa kibiashara wa Benin, Cotonou, ilizinduliwa mapema mwaka huu. Mfano huo uliowekwa na wanawake wapiganaji wa Abomey ni kitu ambacho Africa inakihitaji mno, kwa mujibu wa UN Women, kitengo cha Umoja wa Mataifa ambacho kinajihusisha zaidi na uwezeshaji wanawake barani Africa. Ikiwa chini ya lengo la asilimia 30 lililowekwa na Umoja wa Mataifa mwaka 1995 na chini ya nusu ambalo linaonekana kwa wengi kuwa ndio lengo kuu. Marion Ogeto ni wakili wa haki za kibinadamu ambaye anafanya kazi na Equality Now, shirika lisilo la kiserikali kwa ajili ya kuwawezesha wanawake. Anasema kwamba wapiganaji wanawake wa Abomey ni msukumo.
è nǎ nɔ́ tínmɛ nú yě ɖɔ nǔ e.
Kila kitu ambacho wanaume wanakiweza, wanawake wanakiweza hivi leo. Hatuwezi kusema kwamba wanawake ni dhaifu. Hilo ni kosa.
Kwa Zonidi, anadhani funzo muhimu sana kwa wapiganaji wa Abomey ni kuifundisha dunia sio tu siasa.
My story is personal, but this is about all of us. So
Hadithi yangu ni sawa na ya kila mmoja wetu. Sote tumetokea kwenye sehemu tofauti, tumetoka kwenye familia tofauti zenye tabia tofauti.
we didn't just learn how to dance, or we didn't just learn how to perfect our dance, but we learned how to come apart.
Sasa tumejikuta hapa. Kando na kufundisha dansi, pia tumejifunza kushirikiana pamoja na watu kutoka tamaduni tofauti.
We learned how to associate ourselves with different people from different culture.
Tumejifunza namna ya kucheza na kuelewa miondoko mipya ya dansi.
We learned how to build our brands. We learned how other things aside dance.
Dansi inaendelea kutufanya watu bora zaidi katika jamii.
DWP didn't just make us dancers, but it made us great people, and it's still making us better people for the society. So I think social media has done Great good to us because it's through social media we are able to express.
Kwetu sisi mitandao imetusaidia sana kwa kuwa tunaweza kujieleza kama kundi kuu, pia tukiwapa watu matumaini kupitia dansi na pengine kutoa matumaini miongoni mwa watu, hasa aliyekuwa karibu kujitoa uhai huko nje. Mitandao pia imetusaidia kupata riziki.
Social media has done great good to us. It has helped us even to get jobs because most of the jobs we get is for social media.
Way back in school, I really loved dancing.
Wakati nilipokuwa shuleni nilipenda sana kucheza dansi. Sasa mimi ni kiongozi wa dansi. Sasa hivi nataka kutumia nguvu hizo kuifanya dansi kuwa sehemu yangu. Badala ya kuamka asubuhi na kuvaa suti nikielekea ofisini, ningependa kuamka na kuvaa mavazi maalum ya kucheza dansi. Hivyo ndivyo nilijikuta katika kundi hili.
I wanted to be part of my life.
Fashion has been a very big part of my life since I was
Fasheni imekuwa sehemu ya maisha yangu tangu nilipokuwa mdogo sana. Ingawa mwanzoni nilichukulia tu kimzaha. Hata hivyo, baada ya kumaliza sekondari, hapo ndipo nilipoanza kuchukua mafunzo ya kushona kama njia ya kusukuma muda tu, hadi pale kampeni ya Made in Rwanda ilipoanza.
Taking sewing lessons. From there, I was doing this as a hobby still. Then later on,
Kanyana anasema kwamba makampuni mengi ya fashion yanalenga watu matajiri na hivyo kuacha pengo miongoni mwa vijana wanaopenda fashion na wasiokuwa na uwezo wa kifedha.
There was a gap in the market.
Kulikuwa na pengo sokoni. Hakukuwa na mavazi ya vijana wenye kipato cha chini, na hilo ilinipelekea kujiunga kwenye tasnia ya fasheni kama mtaalamu. Tulitengeneza mavazi ya vijana kati ya umri wa miaka 20 na 35 wenye kipato cha chini.
Younger people we are making a modest income.
Kanyana anapoendelea na shughuli zake pia anaisaidia jamii kwa kutoa mafunzo kwa vijana wenye ari ya kujiunga kwenye fashion, huku baadhi wakijiunga kama wanafunzi kwenye kampuni yake ya Kanyana World. Anasema kwamba yeye hupendezwa zaidi na vitambaa vyenye maua na rangi za kupendeza.
I love flowy fabrics, I love colors.
Napenda vitambaa vyenye maua, napenda rangi za kupendeza pamoja na kuchanganya vitambaa vya aina tofauti. Huo ndio mpango nilionao wa kupanua biashara kwa kuhamasisha na kuwezesha wengine. Kuna nyakati ambazo tunachukua watu wachache kuchukua mafunzo ya kushona ya kimsingi.
Do some internships regarding sewing, fashion design, like the basic skills that they actually need to make a garment.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Ndipo tunafika mwisho wa Zulia Jekundu hivi leo kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau, na hadi wiki ijayo, kwa heri ya kuonana.